Lakini nirudi kwenye utawala bora, nimpongeze Bi Angellah kwa kazi anazofanya na Dr. Ndumbaro pale. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sina ajenda kubwa sana, nayo kama mawili au matatu. Utumishi kwenye kitabu chao wametuonyesha wameweza kugundua watumishi hewa zaidi ya 13,000. Si kazi dogo, ni kazi ya Chama cha Mapinduzi kuelekeza lazima tuwaondoe mafisadi ndani ya serikali yetu. Tunakupongezeni sana. Lakini pili ni kupongezeni kwenye swala la utawala bora kwenye eneo la TAKUKURU. Kwenye taarifa ya juzi TAKUKURU aliwakilisha kwa rais imeonyesha wameokoa bilioni 53. Si kazi ndogo, ni kazi ya kusifia. Lakini tumeanzisha tayari mahakama ya mafisadi. Tuwaombe TAKUKURU basi wale mnaookoa waende na kwenye mahakama, msikae na mafaili pale mezani, ili ionekane impact ya kuokoa na watu wameenda kufanya nini.
Nianze kutoa pongezi nyingi na za dhati kabisa kwa waheshimiwa mawaziri wetu, mama yetu Angellah, kwa kazi kubwa na nzuri wanayofanya kulitumikia taifa letu. Ni mawaziri wasikivu, ni mawaziri wachapakazi, na mara nyingi ukipeleka shida zako wanakusikiliza na wanakuelewa. Hongereni, chapeni kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie suala la Mvomero, lakini kabla sijaendelea naomba kwanza niishukuru serikali. Walimu wa Mvomero wanaidai serikali milioni 137, na naomba niipongeze serikali kwa kuleta fedha hizi, na sasa hivi walimu wa Mvomero hawadai tena. Hongereni sana mawaziri, hongera sana Mheshimiwa Rais, fedha zimekuja milioni 137 na walimu wote wamelipwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya. Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi makubwa. Amerejesha nidhamu ya kutumia fedha, amerejesha nidhamu kwenye ofisi za umma. Mheshimiwa Rais amethubutu kufanya mambo mazito kwenye reli, anga na barabara. Mheshimiwa Rais amethubutu kulipa madeni ya nje, na leo serikali yetu tayari inaanza kuaminika. Tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema na Mwenyezi Mungu amuongezee ujasiri aweze kuitumikia taifa letu.
Na mpango wa Mkurabita. Nichukue nafasi hii kuipongeza serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri sana wanayoifanya. Nimepitia miradi mbalimbali ya Mkurabita na nimeona jinsi gani wananchi walivyohamasika na jinsi walivyokubaliana na shughuli ya Mkurabita na hivyo kuweza kumiliki ardhi na kuwa na hati ambazo zinawezesha kupata mikopo katika taasisi za fedha. Nilikuwa naishauri serikali yangu, kwa kuwa wananchi wameridhia, ni vyema kabisa kwamba kwa sasa hivi shughuli hii iende moja kwa moja nchi nzima kwa kuangalia majimbo, ili kila jimbo angalau tuwe na mfano mmojawapo wa kufanyia hii kazi. Nimeona wakina mama jinsi walivyopata hati za kumiliki ardhi pamoja na vijana. Kwa hiyo nishukuru na niombe iendelee kufanya kazi vizuri. Kwenye swala la TASAF, nimepita katika miradi mbalimbali, nimeangalia, nimeona TASAF jinsi ilivyofanya kazi vizuri na kuwezesha watu wenye kipato kidogo kuweza kujenga nyumba, kuweza kupeleka watoto wao shule na kuwanunulia uniform, lakini pia na kubuni miradi mbalimbali ambayo imewawezesha kuongeza kipato. Niseme tu kwamba kwa wale watendaji wachache ambao hawakuwa wema wakaamua kuvuruga utaratibu huu, ninafahamu kwamba wamechukuliwa hatua, lakini ni vyema waziri atakapokuja hapa atuambie wale watendaji ambao kwa makusudi wameamua kuvuruga utaratibu huu wamechukuliwa hatua gani.
Jambo jingine nipongeze sana Waziri wa Utumishi, ndiyo anayesimamia TASAF na Mkurabita. Tumetembelea mikoa kama 8 kwa ajili ya kuangalia utendaji wa TASAF. Wanafanya kazi nzuri sana, lakini TASAF inasaidia kaya maskini kwa sababu watu wanaboresha maisha yao, wanajenga nyumba, wanasomesha watoto, wanapeleka watoto kliniki. Mkurabita kurasimisha mali, mashamba yanapimwa, wananchi wanapata hati miliki, wanakwenda kukopa benki. Zamani zile hati miliki zilikuwa zitambuliwi na vyombo vya fedha, Lakini nashukuru sana serikali imeshauri vyombo vile kama benki CRDB, NMB wamekubali, wanazitambua hati miliki za kimila. Kwa hiyo wananchi wanapata mikopo, wanajenga nyumba bora, wanasomesha watoto. Kwa hiyo naipongeza sana Mkurabita uendelee na TASAF iendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Huo ndio mchango wangu, naunga mkono kwa 100%. Asante.